Hebu naomba tusome andiko hili tukiwa wima, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 7 tafadhali.
Let us read the book of Genesis chapter 2 and verse 7.
Fungua Biblia yako mtu wa Mungu, kitabu cha Mwanzo.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie, je, unahitaji kuwa hai?
Ask your neighbor, do you need to be alive?
Mwambie unataka kuwa hai kibiashara?
Do you need to be your business to be alive?
Unataka uwe hai kwenye kazi?
Do you need your work, the work of your hands to be alive?
Unataka uwe hai kwenye mahusiano yako?
Do you need to be alive in your...
Unataka uwe hai kwenye ndoa yako?
Do you want your marriage to be alive?
Kwenye mahusiano yako ya kazi, ya familia, unataka uwe hai?
Do you want your work relationships to be alive?
Maana wengine wamefarakanishwa, si ndio?
Amen.
And some people's relationships have been displaced.
Wengine wamefarakanishwa. Muulize jirani mara nabii, si baadaye akaniambia nabii sikutaka mikuwa hai.
Yes.
Anataka kuwa hai kwenye kila eneo lake. Neno uhai maana yake sio mfu, sio kitu
Amen.
Life means that there is no death.
kilichokufa.
It's something that is not dead.
Kilichokufa hakiwezi kuongea,
Yes.
Something that is dead cannot speak.
kilichokufa hakiwezi kujitetea,
It cannot defend
Amen.
kilichokufa hakiwezi kujipigania.
itself. It cannot defend itself.
Ndivyo kuna watu wengine leo hawawezi kujitetea.
Yes.
And it is in the same way there's some people who can defend themselves.
Yuko hai lakini kama vile amekufa. Hana mtu wa kumtetea, hana mtu wa kumpigania.
They're alive, but it's as though they are dead.
Yes.
They have no one to defend them.
Manake wewe unahitaji Mungu.
Amen.
Na mimi leo nataka Mungu akaonekane kwako katika jina la Yesu.
And the man of God wants God to be in your
Amen.
Unamhitaji Mungu, huna msaada.
life today. You need God and you have no other help.
Akapulizwa pumzi akawa nafsi iliyo hai.
Hai.
Kaa kwenye
Amen.
He breathed life into the form and it became alive.
kiti nikupe vitu sasa. Nikupe vitu. Sema amina.
Amen.
Biblia inatuonesha kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
Amen.
Maandiko yanasema hapo mwanzo, hapo Mungu akamuumba. Akachukua mavumbi ya ardhi, akamtengeneza mwanadamu, akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Hebu sema akamfanya mtu kwa mavumbi ya
Afanya mtu
Kwa
ardhi.
kwa mavumbi ya
mavumbi ya ardhi.
Nataka tu leo nizungumzie hapo Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini?
Ya
Ya
ardhi.
ardhi.
ardhi. Somo letu la wiki hili linazungumzia habari ya chanzo.
Amen.
Nikasema katika kila maisha hapakosekanagi kuwa na nini?
Na chanzo.
Na chanzo. Chanzo cha wewe na mimi kuzaliwa kwa dunia hii, chanzo chako wewe kuwepo hapa ni baba yako na mama yako, ni ndio au hapana?
Ni kweli. Ni kweli.
This week, the man of God wants us to learn about the
Si kati ya baba na mama, si ndio kanisa?
Yes.
Ndio.
Ndio tunawaona.
source of everything.
Na wakati mwingine huitwa ni miungu wa dunia hii, huitwa, sio mara zote.
Hii.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ingawa miungu wa dunia hii. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao umepatikana kwao na wanakulea, wanakutunza, unaelewa vizuri katika makuzi yote, unaelewa vizuri
Parents are co-creators because they're the ones who bring you up, the
Amen.
katika maadili yote.
ones who take care of you.
Manake na wao wamepewa dhamana ya kukulea, kutulea sisi na nani?
Because they have also been given the truth are different from what we find in others.
Na Mungu. Sasa Bible inasema habari ya chanzo. Chanzo cha mwanadamu yoyote kuumbwa, asili yetu sisi ni Mungu.
The Bible tells us the source of creation for mankind comes from God.
Tuliobahatika kusoma darasa la kwanza au la pili la tatu, tuliobahatika, sema amina. Tulifundishwa kwamba mwanadamu kwenye historia ile darasa la kwanza mpaka la saba, mwanadamu chanzo chake ni nini?
Nyani.
Cha walivyoiongea kwa ushabiki yani.
There was a law of Charles Darwin where we were told man was
Ni nyani. Naongea na mtu?
Amen.
Chanzo chake mwanadamu ni nani? Tulifundishwa wote tunafahamu.
evolved from apes.
Ni nyani. Ni kweli ama sio kweli?
We were all taught this.
Ni kweli.
Twende taratibu tuelewane. Ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli.
Sasa ulipokuja kukua ukapata ufahamu, maarifa, bado mpaka leo unaamini wewe chanzo chako ni nyani?
But after growing up and having great understanding, we
Hapana.
Okay.
now understand where our source is from.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine wanasayansi wako vizuri, kuna wakati mwingine na wenyewe wanaenda pembeni. Kuna wakati mwingine tuko sawa nao sawa na maandiko, kuna wakati mwingine wanapotea barabarani.
Sometimes scientists are
Sema amina.
Amina.
on the right and sometimes they're in conflict with what they believe
Nisikie kwa makini sana. Biblia inatuambia Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi.
in. And the Bible tells us man created man.
Niliwahi kufundisha siku za nyuma somo hili.
God created man from the dust of the earth.
Nikasema katika ardhi kuna vitu vingi sana vipo katika nini?
The earth has many things.
Katika ardhi.
Ardhi.
Katika ardhi kuna dhahabu, niliwahi kusema, si ndio?
In the earth, there is gold.
Katika ardhi kuna madini ya chuma, kuna shaba.
In the earth, there are steel minerals. There are some minerals.
Katika ardhi
And in the earth,
kuna vitu vingi, mpaka samaki unakuta wako chini huko baharini.
there are many things, including fish.
Unajua hapa chini zakani kuna maji yako chini hapa, si ndio?
Amen.
Maana kuna maji kwenye ardhi,
And in the earth,
kwenye mavuli, kuna mavolkano, kwenye nini, kwenye nini. Mungu akachukua mavumbi.
you find And God took dust.
Bible inasema akachukua mavumbi.
B.
The Bible tells us that God took dust.
Usisahau somo langu la leo ni chanzo.
Remember our teaching today,
Kuharibu chanzo cha uharibifu na watu kurudi kwenye chanzo cha kweli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Na chanzo cha kweli ni Kristo.
Amen.
source of truth is Christ.
Shika fundisho la Mungu litakusaidia. Nisikize kwa
If you hold
Yes.
makini sana.
on to the teachings of God, they will help you.
Unaona yana faida, beba ondoka nayo. Unaona kama mengine hayakuzidia, achana nayo. Sema amina.
Amen.
Sasa Mungu hakuchukua dhahabu, hakuchukua shaba, hakuchukua.
God did not take gold. He did not take silver.
Na kwenye aina za udongo kuna tifutifu, mfinyanzi, sijui nani. Mimi sijui uliumbwa kwa vumbi gani. Kama la mtifutifu sijajua. Kama ni vumbi la mfinyanzi sijajua.
He did not take clay.
Maana hata mfinyanzi una vumbi lake.
Amen.
Kichanga una vumbi lake. Tifutifu ina vumbi lake.
Every type of soil has its own dust.
Aina zote za udongo tatu zina vumbi.
All types of soil
Ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli.
have their own
Kanisa nakuuliza, ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli.
type of soil has its own dust.
Kila udongo ukichukua, kama ni kitifutifu una vumbi lake, kama sio ni kichanga una vumbi lake, kama ni mfinyanzi una vumbi lake. Ukichagua wewe uchukue katika hizi aina tatu za udongo, ni upi utaochukua kutengenezea kitu chako kizuri cha heshima unachotamani kifanane na wewe? Kati ya vumbi, dhahabu, madini ya chuma, kuna shaba. Kati ya shaba na dhahabu, mzee, hipi ina thamani?
Between silver and gold, which one has more value?
Shaba na dhahabu ni dhahabu.
Asante. Na wewe mama, shaba na udongo, kipi kina thamani?
Shaba.
Between silver and
Amen.
Katika hivyo vitu vyote, maana chenye thamani, hata leo ukiletewa dhahabu na udongo, wewe utachukua, wengi utakimbilia dhahabu.
in all these things,
Ni kweli.
if you're given gold and soil, you will take the gold and wipe off the
Hata vumbi lenyewe likikuangukia kwenye mwili tunafanya Uongo kweli?
Ni kweli.
dust.
Vumbi sio udongo halisi.
Dust is not actual soil.
Naitwa Enock Mwasambogo. Bible inasema Mungu akachukua vumbi, sio udongo hapa, vumbi la ardhi.
The Bible tells us that God took dust. He took the dust from the earth.
Vumbi la ardhi.
Ari.
Angeweza kuchukua ile vumbi atengeneze mwanadamu mfano wa mti.
Man in the form of able to even take the tree and make, because you can make many things out
Mbona mtu anatengeneza hata nyumba? Si ndio hapa mti mwingine umeshikilia nyumba?
Ndio.
of wood.
Mbona mtu umeshikilia bati umetengeneza paa?
Wood can be used in many things.
Angeweza kutumia matirio ya mti atengeneze mwanadamu. Angeweza kutumia mfano wa chochote kifanane nacho. Lakini Mungu akasema tutengeneze mtu kwa sura na mfano.
Able to create anything in his man in any likeness that he wanted.
Maanake sisi sio halisi, ni mfano.
We were created in his likeness.
Mwambie jirani yako sisi ni mfano wa Mungu.
We were created in God's likeness.
Sisi ni mfano wa Mungu.
Sasa point yangu kubwa ni nini? Kwa nini Mungu akachukua mavumbi basi?
Why did God take dust?
Chanzo cha mwanadamu ni mavumbi, na Mungu akachukua mavumbi. Mavumbi ni dhaifu.
The source of man is dust.
Kwani asichukue shaba basi jameni? Wewe tunawakawaka moto tu masaa yote, unakuwa dhahabu dhahabu tu. Angechukua hivi, chukua picha.
Why did he not take gold or even silver?
Mungu anachukua, unakuwa shaba, wewe ndio shaba. Mwingine chuma, ana mwili wa chuma. Mwingine ana mwili wa shaba. Mwingine ana mwili sijui wa nini. Mwingine si kwa moto, mwingine si kwa nini.
So that people's bodies would be solidified.
Unaelewa vizuri? Na ndio maana ukienda hata kwenye ulimwengu wa roho, ukisema ardhi ni falme, anga kuna ufalme, sijui nyota kuna ufalme.
And that is why even when you go into the spiritual realm,
Kila anga lina utawala. Mwezi kuna wakuu wanaodili na mwezi kwenye giza, kwenye ulimwengu wa roho.
every realm has people who rule over it.
Kuna wakuu wa anga hili, wakuu wa giza ambao kazi yao ni kuzuia kila ubaya lolote.
They are rulers of darkness, they are rulers of the heavens.
Kwa mfano wa Danieli, alikuwa na maombi yake ya siku 21. Biblia inasema tangu siku ya kwanza Mungu alikuwa ameshamjibu maombi yake Danieli.
And we can see even in the story of Daniel,
Lakini akatokea shetani mkuu wa anga akazuia maombi yake.
he had prayers for 21 days.
Bidii ya Danieli kuomba, kukazana na maombi ndiko kulimsaidia Danieli. Yule malaika akawasilisha haraka yale majibu, akasema mimi nilitoroka.
And we can see that the prayers of Daniel, the angel was able to give him an answer.
Unaona, kumbe nguvu ya kuendelea kuomba inaweza ikasababisha kitu chako, muujiza wako uharakishe.
Amen.
And we can see the power of prayer.
Kwa nini tunaomba? Kwa sababu Mungu ndiye chanzo chetu.
We can
Ndio.
Yeye ndiye asili
the answer
Amen.
aliyetufanya kwa sura na mfano.
Amen.
Tikisa jirani, mwambie wewe ni mfano na sura ya Mungu.
Wewe ni mfano na sura ya Mungu.
God created us in
Mwambie wewe acha kuwa muoga, wewe ni mfano na sura ya Mungu.
the image of God.
Acha kuwa mwongo, wewe ni mfano wa sura ya Mungu.
Hata kama hataki, hata kama ukimuona macho yake yameenda pembeni, mwambie hivyo hivyo ulivyo, wewe ni mfano.
Do not fear, because you have been created in the image and likeness of God.
Hata kama umeambiwa una sura ya baba yako, usiogope. Hata sura ya baba yako ni mfano wa Mungu. Kuna mtu anaongea naye?
Amen.
Usikatishwe tamaa, wewe ni mfano. Sisi wote ni mfano.
All Of us are created in the image and
Sisi wote ni nani?
Ni
Ni
likeness of
mfano.
mfano. Nisikie kwa makini. Sasa katika mfano hivi Mungu akachagua, kitabu cha Wakorinto kinasema Mungu akachagua vitu vidhaifu, vitu vipumbavu vya dunia hii akavichagua.
And we're told that God selected things that were weak, things that were not seen of great value.
Maanake Mungu akachagua mavumbi.
It means that God selected and chose to use dust.
Kwenye kitabu cha Wakorinto anasema alichagua vitu vidhaifu, vitu vipumbavu visivyo na heshima, ili kuviaibisha vile vyenye nguvu.
The Bible tells us that it was something things that God rejected,
Na Mungu kuna kitu anataka kufundishe.
so that he boasted about his people who he depended on. And the man of God told this person that God has a
Tumaini lako anataka liwe kwake, sio kwa wanadamu.
Amen.
Siku utakapobadilisha mtazamo wako, hata hizo mauti za hao watu ambao unakaaga nao hawataondoka.
purpose for you. And he told him that changing your perception
Kwa sababu wewe akili yako inatumaini mtu, na Mungu asei utukufu na mwanadamu.
of these people.
Ndio.
And he told him that God does not share his glory with human beings.
Asei utukufu wake na mtu hata siku moja. Hapendi kushare utukufu wake na mtu. Ndivyo Mungu alivyo.
God does not like sharing his glory with
Sasa hebu angalia, Mungu akachukua mavumbi, vitu ambavyo ni vidhaifu, vinyonga.
God took things that were weak, things that did not have value.
Kitu anasema akachagua mambo mapumbavu ya dunia, mapumbavu.
He took things that appeared useless before humankind.
Yule mtu aliyekataliwa, ndio maana sasa slogan yangu hapa, usimdharau mtu maana hujui kesho yake.
And that is why you must not disrespect someone, because you do not know their tomorrow.
Huyu unayemuona mpumbavu leo ana akili lakini anashindwa kuitumia akili yake vizuri. Baada ya muda fulani ule mpumbavu ukatoka, akamuelewa Mungu wake. Nataka nikwambie huyu mtu hatakuwa wa kawaida. Hatakuwa wa kawaida.
Amen.
Ndio maana kwenye maisha hata ukidharaulika wakati mwingine, sio kila wakati wa kuongea.
And that is why at all times in life, even when people disrespect you,
Kuna wakati unatakiwa unyamaze kimya. Tukanwa,
Amen.
there is a time you must remain silent.
semwa, mahadamu hawakutoboi.
Even when people insult you, so long as they
Amen.
Kutoka 14:14 nasema nanyi mtanyamaza kimya, nami Mungu atafanyaje?
don't poke you.
Mtanyamaza kimya nami nitawapigania.
Atatupigania. Amen.
Mungu anasema kimya.
God speaks of silence.
Chanzo chetu sisi tumeumbwa na sura na mfano wa Mungu, mavumbi yaliyo dhaifu.
Our beginning is that we were created in the image and likeness of God.
Inawezekana leo ni dhaifu, hauna hela, usiogope, sio mwisho wa maisha. Inawezekana leo kuna vitu haviendi sawa, usikate tamaa.
Our beginnings come from dust and our source is from dust.
Jiambie kesho yangu ni nzuri kuliko jana iliyopita. Hata kama unapita umekataliwa na watu uliowaheshimu, watu ambao ulitegemea msaada kwao wakakureject, usione mwisho wa maisha. Kuna mtu amefiwa na watu wanne na bado anamtafuta Mungu mpaka leo.
Even when people reject you, see that you're all alone and that it is the
Amen.
Kuna mama mmoja alikuja hapa, kamanda mmoja anaitwa Shani, sijui kama amekuja leo.
end of your life.
Tulisikia hapa, mimba ngapi ziliharibika? Mimba ngapi?
We even heard the testimony of the other lady who spoke of losing 9 pregnancies and
Alishuhudia hapa, mimba zikaharibika, lakini bado anatamani kuendelea.
Amen.
2 miscarriages.
Maana yake ni nini? Maana yake hata achana hiyo, yuko Isaka.
And we also remember the story of Isaac.
Biblia inasema Isaka alichimba visima vingapi? Vitatu.
Tatu.
Cha kwanza kikachukuliwa, cha pili kikachukuliwa, cha tatu akasema hiki hawajakigombania, hiki ni cha kwangu. Kuna vitu vingine kwenye maisha mpendwa, kuna wakati mwingine ukiona unaweza ufanye hivi, uone kama hujaona, ili maisha yako yaende, yapite, uende safari yako.
There are times when you're going through things, it's best to remain silent
Amen.
Sio kila kitu cha kuongea kwenye haya maisha.
and act like you're not seeing whatever is happening, so that your life may go on.
Maana adui ni wengi, huwezi kujua ni nani, ni nani, ni nani uliye naye karibu yako.
Because sometimes you don't even know your enemy.
Ndio maana wengine wanasikia adui wa mtu ni wale wenye wapi? Wa nyumbani mwake.
And that is why they say that an enemy can be found within your own household.
Chanzo chako ni Mungu, simama kwenye kusudi la Mungu, utamahali tunaenda.
Amen.
Ukijua chanzo chako ni Mungu, sema amen.
There is somewhere we are going. If you do understand that your source of your
Amen.
Si kwamba hujui, nakukumbusha tu.
beginning is God, understand that there is somewhere you're going.
Ukijua chanzo chako ni Jehova, hata kama upite wapi, hautomwacha Mungu wako.
When you know that your source is Jehovah, no matter what you're going through,
Hautomwacha.
you will not leave God.
Alisikia vizuri. Huwezi kunielewa kwa sababu akili, huwezi kunielewa kwa sababu wewe hauko kwenye mfumo huo. Ila kuna wakati utakuja kupita, utakumbuka ya mahubiri, utasema hivi Nabii Enoki yuko wapi? Ni sawa sana mtu aliyekuwa huyo kijana aliyekuwa anasumbuliwa na tumbo, huwezi kuelewa maumivu yake. Wewe yule anasumbuliwa na tumbo, mwingine yule anasumbuliwa na shida ya hela ya kodi ya nyumba.
It is the same as the young man who testified and said that he tormented, that his stomach was hurting.
Ni watu wawili, kila mmoja maumivu yake hanao kivyake vyake.
None of us can explain or understand the pain he was going through.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa nini Nabii Elisha kwenye yale maji akachukua chumvi akaenda kwenye chanzo?
Why is it that Prophet Elisha took salt and he put it at the source of the water?
Akachukua chumvi, tulisoma Jumapili. Akachukua chumvi akaenda kwenye nini? Kwenye chanzo.
He put it in the source and he poured the salt into it.
Akamwaga ile chumvi. Kile chanzo kikabadilika mabaya. Sikiliza, ukiona mabaya yoyote kwenye maisha yako, ujue kuna chanzo cha uharibifu.
And the source changed to be good.
Ndio.
When you see bad things in your life, understand that there is a beginning of destruction.
Ukiona mema yoyote kwako, kuna chanzo cha mema. Chanzo halisi cha mema ni kumwamini Mungu wako na kutembea na Mungu wako.
And there is a source of that destruction.
Chanzo cha pili cha uharibifu ni cha shetani.
The second
Ndio maana Zaburi ya 91 mstari wa 10,
Satan.
Mabaya hayatakupata wewe,
mabaya hayata, maana Mungu hajaamuru mabaya kwako,
wala tauni haitakukaribia
wala tauni haitakukaribia Hema yako, mji wako.
hema yako. Amen.
Kuna mtu naongea naye?
Amen.
Point yangu nataka uelewe kitu hivi. Kama Mungu ndo asili yako, moja, alitumia mavumbi yaliyo madhaifu kumtengeneza mwanadamu, akampa heshima ya kutawala dunia Point yangu unanielewa?
yote.
Akampa heshima huyu mwanadamu aliye mavumbi, akampulizia pumzi akawa nafsi hai. Akampa neema ya kuitawala dunia yote, akatawala wanyama, akatawala ndege wa angani, kila kitu, mpaka jengo tunatengeneza, si ndio? Si mpaka manyumba tunatengeneza.
Amen.
Akampa uwezo huyu mwanadamu.
Ndio.
Maana yake wewe sio wa kawaida.
Ndio.
Hata kama njia zako hazieleweki leo, lakini mara zote jiambie mimi sio wa kawaida.
Amen.
Marko 16 mstari wa 16 anasema amini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi za 17 anasema na ishara hizi zitafuatana hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, hata wakishika vitu vya kufisha wala havita wazuru.
Amen.
Nataka uelewe kitu kimoja hivi, ya kwamba Mungu wako ndiye chanzo chako.
Amen.
Usiangalie udhaifu wako ulionao.
Do not look at the weakness that you have.
Usiangalie elimu yako ulionayo.
Do not look at your level of education.
Usiangalie uchumi wako ulionao.
Do not look at the income that you have.
Usiangalie kwamba wakati mwingine nitaishije, nitainukaje.
Do not look at how at times you are.
Mungu hufanya njia pasipo na njia.
Remember that God makes a way.
Pasipo na njia.
Amen.
Naiona njia ya mtu ikifunguka mbele yako, hata kama vyanzo vya uharibifu vilileta uharibifu, acha chanzo cha mema kikafungua malango katika jina la Yesu aliye hai. Wewe unahitaji kusoma, acha mwakani ufungue mlango wa safari ya masomo yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hata unahitaji ndoa, chanzo, hebu sema kwa jina la Yesu, chanzo cha uharibifu, chanzo cha matatizo, kiondoke ndani yangu, kiondoke ndani yangu, kiondoke ndani yangu.
Chanzo cha uharibifu, chanzo cha matatizo, kiondoke ndani yangu, kiondoke ndani yangu, kiondoke ndani yangu.
Sema chanzo cha uharibifu, toka ndani yangu, Kila mapepo ya chanzo, kila roho za chanzo, chanzo za uharibifu, toka, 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 sema toka, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Sema chanzo cha uharibifu, kwa damu ya Yesu, achia maisha yangu, achia hatima yangu, kila chanzo cha uharibifu, toka ndani yangu, Ninakataa kila roho ya uharibifu inayoleta maradhi, inayoleta magonjwa, sema toka ndani yangu, toka ndani yangu, Ewe jini chanzo, pepo chanzo, uchawi chanzo, uchawi chanzo, sema fire, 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 sema fire, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sema fire, sema toka, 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 sema toka, fire, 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 fire.
Chanzo cha uharibifu, toka ndani yangu. Kila mapepo ya chanzo, kila roho za chanzo, chanzo cha uharibifu, toka, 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 toka. Chanzo cha uharibifu, kwa damu ya Yesu, achia maisha yangu, achia hatima kila chanzo cha toka ndani yangu. Ninakataa kila roho ya uharibifu inayoleta maradhi, inayoleta magonjwa, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Ewe jini chanzo, pepo chanzo, uchawi chanzo, uchawi chanzo, fire, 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 Dhidi ya maisha toka, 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 fire, fire, fire,
Sema chanzo cha uharibifu, toka ndani yangu, sema toka ndani yangu, toka ndani yangu, sema toka, Iwe ni mizimu ya kwetu, iwe mizimu ya baba, mizimu ya mama, kwa damu ya Yesu, chanzo chochote cha giza kinachoharibu maisha yangu, shout fire, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, sema toka, Ninapiga kuanzia sasa hivi kila chanzo cha uharibifu, fire, fire, Sema chanzo cha uharibifu, kila chanzo chochote kinachoharibu mipango yangu, kinachoharibu harakati zangu, sauti funguka, kwa damu ya Yesu.
chanzo cha toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka. Iwe ni mizimu ya iwe mizimu ya baba, mizimu ya mama, kwa damu ya Yesu, chanzo chochote cha giza kinachoharibu maisha yangu, fire, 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 toka. Fire, fire. Chanzo cha uharibifu, kila chanzo chochote kinachoharibu mipango, funguka Kwa damu ya Yesu.
Chanzo cha uharibifu, toka kwenye maisha yangu, kwenye vyanzo vyangu, sema fire, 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 sema fire, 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 sema fire, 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 shout fire, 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 sema fire, fire, fire.
Chanzo cha uharibifu, toka kwenye maisha kwenye vyanzo vyangu, fire, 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 fire,
Mwino brother, naona nyota kali, lakini naona imezikwa nyota yake.
Si kwa nini? Mwachie kijana. Mwachie kijana, achie nyota yake. Umefunga chochote vyanzo vyake vya mapato. Umefunga uchumi wake. Ewe adui. Ewe adui. Ewe adui. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka, toka, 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 toka. Mwinue. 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 Funguka kwa upaa kwa jina la Yesu.
Iwe ni mizimu ya kwetu, iwe ni mababu na mabibi, chanzo cha uharibifu.
Iwe ni mababu na mabibi. Chanzo cha uharibifu. Sema fire!
Fire!
Sema chanzo cha uharibifu.
Chanzo cha uharibifu.
Kila chanzo kinachoharibu hatima ya maisha yangu.
Kila chanzo kinachoharibu hatima ya maisha yangu.
Kila chanzo kinachoharibu kila miaka nenda rudi, maisha hayabadiliki.
Kila chanzo kinachoharibu kila miaka nenda rudi, maisha yabadiliki.
Hicho chanzo na kichoma moto.
Chanzo na kichoma moto.
Shout fire!
Fire!
Mara ya kwanza.
Fire!
Sema chanzo cha uharibifu fire!
Chanzo cha uharibifu fire!
Chanzo cha uharibifu fire!
Chanzo cha uharibifu fire!
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina.
Pokea kwa jina la Yesu. Sema chanzo cha uharibifu kwa damu ya Yesu.
Chanzo cha uharibifu kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo hii nakataa chanzo cha uharibifu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo hii nakataa chanzo cha uharibifu kwa jina la Yesu.
Ninakataa chanzo cha uharibifu kwa upaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kataa chanzo cha uharibifu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Chanzo cha uharibifu, chanzo cha matatizo, sema fire!
Chanzo cha uharibifu, chanzo cha matatizo, fire!
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Fire! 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 Fire!
Chanzo cha uharibifu.
Chanzo cha uharibifu
Angalia huko. Sogea mama. Usiniogope. Funguka na ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Chanzo cha uharibifu, chochote cha uharibifu na kikataa kwa jina la Yesu.
nakikataa kwa jina la Yesu.
Chanzo cha uharibifu
Chanzo cha uharibifu
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila chanzo cha uharibifu kwa upaa kwa jina la Yesu. Ninakufungua leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka na ukafanikiwe. Sogea tena. Funguka na ukafanikiwe. Ninakufungua leo nyota yako, ufahamu wako, kazi za mikono yako. Funguka na ukafanikiwe katika jina la Yesu. Kila chanzo cha uharibifu. Kanisa sema chanzo cha uharibifu.
Chanzo cha uharibifu.
Mara ya kwanza sema chanzo cha uharibifu.
Chanzo cha uharibifu.
Sema tunakiharibu chanzo cha uharibifu.
Nakiharibu chanzo cha uharibifu.
Kila chanzo kinacholeta uharibifu.
Kila chanzo kinacholeta
Sema nachoma moto.
choma moto.
Sema fire.
Fire!
Mara ya kwanza fire.
Fire!
Mara ya pili fire.
Fire!
Usiachia.
Chanzo cha nuksi achia.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Chanzo cha nuksi achia. Chanzo cha nuksi achia.
Kwa upaa kwa jina la Yesu. Makata njoo. Makata njoo. Makata njoo. Makata njoo hapa. Nani amekutuma? Umetumwa nani? Wewe Makata. Makata. Umetumwa nani? Mko wangapi humo ndani? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi humo ndani? Mko wangapi? Fire kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Msaidie muinue taratibu. Mpe Yesu makofi hata kama una roho mbaya. Ninakutoa kwenye kutumikishwa na majini. Ninakutoa kuanzia leo usitumikishwe na majini tena. Na kuanzia leo hautotumikishwa na majini. Kile chanzo cha majini kinachosababisha wewe uwe mlango wao na nyumba yao, kuanzia leo ninakemea huo mlango. Funguka na uwe mzima katika jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Ninakata kila kamba na nyota yako naivuta, navuta, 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 navuta. Naita nyota, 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 nyota binti njoo. Rudisha nyota yake.
Ongeza makofi, ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Toka. Kwa jina la Yesu, power kwa jina la Yesu. Kila roho inayotenda kazi, Chanzo cha uharibifu, chanzo cha mabaya, chanzo cha mabaya, kokote mlikoweka chanzo chenu, iwe ni milimani, iwe kwenye milimani, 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 ninakutoa. Mwachie wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe umetoka wapi? Umetumwa kufanya nini? Mbali wapi? Wapi? Songea. Umetumwa kufanya nini? Upande wa mume wake. Umetumwa na mume wake. Upande wa mume wake. Mama mkwe wake. Amekutuma kufanya nini? Auto?
Atoke pale nyumbani, asikae na mtoto wake.
Anasemaje? Asikae na mtoto nyumbani, atoke pale nyumbani. Sasa wewe nani kakutoa kwenye ndoa yako? Kwa nini unataka atoke kwenye ndoa yake huyu dada? Kanisa, huyu apigwe asipigwe?
Je,
Mama mkwe tumdunde tusimdunde?
tumdunde.
Sha sema roho ya uharibifu inayotaka kuharibu ndoa yake, kuanzia leo hii, kile chanzo cha uharibifu, shout fire!
Roho ya uharibifu inataka kuharibu ndoa yake. Kuanzia leo hii, ile chanzo cha uharibifu.